I, for one, do not recognize the person who was inaugurated as the president of Tanzania. She is an illegitimate president. The Africa we dream of, peaceful, prosperous, and respected, will only emerge when our governance is guided by our values and not by our interests.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Karibuni tena ndugu jamaa na marafiki. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. Guys, unaona hii Telegram ni Telegram yangu. Kama una link yoyote au una video yoyote, unaweza ukanishare hapo kwenye hiyo Telegram, alafu nitakuja kuireact hapa. So guys, leo tuna video ambaye rais mstaafu wa Botswana akiwa anaongelea kuhusu Mama Samia, yani udikteta wake na uongozi wake tuseme. Anasema bana, Mama Samia ni rais ambaye kiafrika sasa hivi amekuja kitofauti. Haijawahi pigiwa mahesabu Tanzania itakuwa kwenye nafasi ya sasa hivi ya Mama Samia alipoiweka.
I, for one, do not recognize the person who was inaugurated as the president of Tanzania. She is an illegitimate president. The Africa we dream of, peaceful, prosperous, and respected, will only emerge when our governance is guided by our values and not by our interests. Turning to recent examples, it is totally unacceptable. It is totally unacceptable when an Africa leader, in order to stay in power, will resort to killing his or her own people. In order to stay in power, will rig an election, as if they are God's gift to their country. When you have a country with millions of people, for any leader to think they are the only ones who can be president is pathetic. And therefore, and my apology to those who may come from Tanzania, but I'm mentioning this because they are your neighbor, that the recent election and what transpired, the killings around that election, I, for one, do not recognize the person who was inaugurated as the president of Tanzania. She is an illegitimate president.
Ni marais wengine wa nchi nyingine tofauti. Botswana iko wapi? Haipo karibu kabisa na sisi, lakini ni habari zinasambaa na watu wanaona, yani na watu wanashangazwa na ile asilimia amekuja kujiwekea. Unajua, unaweza ukafanya kitu alafu watu akichukulia kama okay ni kawaida, lakini usije ukafanya kitu alafu ukaongeza na uongo au na ujanja fulani, uswahili mwingi sana hautakikani. Sasa Mama Samia alitumia uswahili mwingi sana, licha masanduku, sijui vituo viliunguzwa, masanduku ndo yale ulikuwa unaona watu wamebeba kura karibia 300 400, mtu mmoja ndo anaenda kuweka kwenye sanduku, lakini alivyosema amepata asilimia 98 ndio ikashangaisha watu. Hata angesema bwana amepata asilimia 90, asilimia 70, ingekuwa tu kidogo watu wana balance, ingeonekana kawaida, lakini 98 ndio imekuwa gumzo kwa marais wote waliopitia mbele yake, na dunia nzima wanakuwa wanajiuliza kama ni kweli amechaguliwa na asilimia 98, kwa nini wananchi wanakimbiza njiani? Kwa nini tena anaua wananchi? Wangekuwa wale wanampenda, asilimia 2 hawezi wakawa hivyo. So unaweza ukaelewa katika utofauti uliotokea. Sasa huyu rais wa Botswana mstaafu amesema bana, alichokifanya huyu Samia sio kitu kizuri, na alitakiwa Samia akae ajadiliane na ile serikali yake kwa jumla, waongee, bwana, tunafanyaje hapa, tushatereza, tugeuze mpango vipi? Lakini anasema hataki kufanya hivyo. Ina maana mtu akishakwambia hataki kufanya hivyo, anamaanisha kama ni mtu anajiuri, kashaona, kashawezesha. So anasema katika Afrika ni jambo la aibu litokee vitu kama hivyo. Yaani Mwafrika tena mwananchi Tena anaua wananchi wenzake, kwa sababu rais ni mwananchi wa ile nchi na anaua wananchi wake. Sasa ni kiongozi gani ambaye unageukia wananchi ukiwa unasema mimi nataka cheo, na wale unataka uwe rais wao ndio unawaua wao? Ndio hiyo anasema bana, amefanya vibaya sana na inabidi au watu waongee naye. Sasa nani ataongea naye? Ni mimi na wewe tunaulizana hivi, wewe unaweza ukaenda ukaongea na Mama Samia? Huwezi. Kwa sababu ya nini? Hataki kukusikiliza na hataki kusikia mtu yoyote. Yaani kaamua anafanya anavyotaka mwenyewe, hataki kujua nani amekufa, hataki kujua nani yuko hai. Na ikiendelea hivi na kila nchi inasema hivyo, sidhani kama Tanzania tutakuwa na watalii tena, kwa sababu hata kama tuseme ni watu wanatupakazia ubaya, lakini inarudisha nchi nyuma, na hilo ni jambo ambalo kiuchumi wa nchi utakuwa utatutorotesha kweli kweli. Nashukuru sana guys, kama wewe ni mgeni kwenye akaunti yetu usisahau kusubscribe na kulike video zetu. Msisahau hapo kwenye Telegram guys, kila mtu ambaye ana video yoyote unaweza ukanitumania hapo kwenye Telegram, ni follow hapo kwenye Telegram. See you next video guys, bye bye.